Pride.
Lilikuwa ni la kutembelea eneo ambalo limechukuliwa na limelipwa ili kuthibitisha kuona walichokilipa kama kinalingana na eneo lililochukuliwa. Kwa haya tunamwachia mkurugenzi ili aweze pia kuyaweka vizuri katika data, lakini na mimi nimeona kwamba bado eneo halijajulikana vizuri kidogo. Lakini jambo la pili, mradi huu ni mwendelezo katika kuifungua ama kuufungua mkoa wa Kagera. Na wakati mwingine baraza la madiwani pamoja na mkurugenzi ambaye ndiye mtendaji wamejikuta wakati fulani wanatumia gharama kubwa za kulinunua ile eneo na kulipa fidia kwa wananchi, kwa sababu manispaa ya Bukoba haina maeneo makubwa na ya wazi yanayoweza kuhimili uwekezaji mkubwa kama huu ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza. Na kwa mantikio, kupitia mkutano huu mdogo wa hadhara, nitoe ushauri kwamba mstahiki meya tunaye hapa na baraza la madiwani na madiwani wao wako hapa. Sasa ni shauri kuanza mchakato wa haraka wa kuomba kupanua mipaka ya manispaa ya Bukoba. Maana yake tungelikuwa na maeneo kama haya makubwa tangu mwanzo, wala tusingehangaika kuchukua maeneo haya kwa gharama kubwa. Lakini eneo hili, ndugu wananchi, limenunuliwa au limelipiwa fidia si chini ya milioni 200 plus. Maana yake ni pesa nyingi ambazo right halmashauri au manispaa ingelikuwa na eneo kubwa kuelekea mpaka huko mitaa pengine ya Kemondo, pengine hapo katikati tungepata eneo kubwa na zuri la kufanya uwekezaji mkubwa wa namna hii. Na leo ndugu zangu Wana Ijunganyundo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejipanga kuleta miradi mingi katika manispaa ya Bukoba, na ninaiona hatari ya moja kwa moja miradi hiyo kushindwa kutekelezeka kwa haraka kama maeneo itakuwa ni kikwazo. Maana yake mkipata stendi kubwa au eneo kubwa la masoko pamoja na miradi mingine, manispaa ya Bukoba haina eneo kubwa linaloweza kustahimili miradi hii. Kwa madiwani kupitia bosi wa halmashauri ambaye ni meya, kupitia mtendaji wa halmashauri ambaye ni mkurugenzi, tuanze mchakato wa haraka wa kitaalamu kuonesha nia ya kupanua manispaa ya Bukoba. Na tukifanya namna hiyo, leo hii ndugu zangu, pale Kangabisharo na Itawa kinajengwa tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa awamu ya kwanza itawekwa bilioni 18 na awamu ya pili fedha zitaendelea. Maana yake ni kwamba fursa hizo lazima ziwe zina reflect ama zinaakisi makuzi ya manispaa ya Bukoba. Lakini jambo jingine, ukipita usiku hapa, taa hizi ni kama kibatari kisicho na taa au kisicho na mafuta. Kwa hiyo natoa maelekezo kwamba pamoja na kwamba nitaweka jiwe la msingi, kwa sababu jiwe la msingi si jiwe la kufungua, ni jiwe tu la msingi kuonyesha bado kuna kazi itaendelea. Nitoe maelekezo kwamba taa hizi inapaswa zibadilishwe, na kama mkandarasi aliye supply anaona kuna ugumu wa kubadilisha, maelekezo yangu ya pili, TAKUKURU ifanye kazi ya kukagua mradi huu kwa ujumla ili kuweza kuangalia taa ambazo zilikubaliwa kuwekwa zimewekwaje na kadhalika, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ni agizo langu pia kwa upande wa TAKUKURU wanipe taarifa nzuri, ili kama alituibia mkandarasi basi aweze kuwajibishwa vizuri. Lakini jambo jingine, ndugu zangu Wana Ijunganyundo, kama mlivyosikia maelezo ya mheshimiwa diwani wetu, ameonyesha pia nia kwamba basi angalau hata daladala na ice zianze pia angalau kupaki, lakini yakijaa hapa malori hakuna pia daladala ambayo itapata nafasi. Lakini pia ukiangalia ng'ambo hapa ni eneo la kanisa nadhani, kama sikosei, maana kwa mbele hapo pana kanisa. Kulichukua eneo hilo kwa upande wa kanisa itawagharimu na itakuwa pesa nyingi sana. Sasa ni vizuri kuangalia namna ambavyo tunaweza kukatanua katika upande mwingine wa eneo letu, ili angalau basi kuweza kukidhi haja Na matakwa kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ameomba.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.